Weka kila kitu, umeme, maji, vyote vimetoka, vitu vyote vya ndani vimetoka. Mpaka sasa hivi nakuwa kama mwendawazimu ninapokutana na wenzangu.
Kwa sababu hatuna makazi sasa hivi pa kuishi. Kama mimi pale hapaonekani, yani hata kiwanja hakionekani. Hapaonekani kama palikuwa nyumba, hapajulikani. Sasa hivi, yani mfereji ulikuwepo huku mbali. Yani mfereji ulikuwa kila mwaka unazidi kutusogelea.
Ardhi imetitia, nyumba zimeanguka. Yaani imekuja kama tetemeko la ardhi kwa sababu ya mvua zimenyesha nyingi. Kwa hiyo serikali tunaomba itusaidie kwa hali na mali. Serikali yenyewe inajua namna gani itatusaidia. Tunajua matatizo ni mengi, lakini na sisi tuangaliwe kwa jicho moja au la pili.
Tukifanikiwa kutoboa huu mfereji, maji yanapoishia tukaya direct akafika Mzinga, ili tatizo litaisha, halitaenda popote. Kwa hili sasa tumelibeba sisi kwa sababu liko kwenye ule mradi wa DMDP. Unaweza ukachelewa, sasa lazima niongee na mamlaka husika, tunafanyaje kutengeneza huu mfereji kwa haraka zaidi ili wananchi wasipate madhara, wasiendelee kupata madhara kama yanaendelea kutokea sasa hivi.